Yaani angekukuta sijui ingekuwaje. Lakini kwa nini hataki mahusiano yako wewe na Kamchele?
Hana hata sababu ya msingi. Hataki tu. Kwa sababu mimi sioni kama umaskini ndio sababu ya msingi sana ya yeye kumkataa Kamchele.
Mimi nilitegemea ndio atakuwa mtu wa kwanza kukufanya uwe mwenye furaha, lakini badala yake anakufanya ujutie kuwa na kaka kama yeye. Yaani kiufupi anakukosea sana.
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani kiukweli sina hata amani. Natamani hata baba na mama wangelikuwepo. Huenda nisingepitia haya yote yanayonipitisha kaka kwa sasa hivi.
Usiseme hivyo Zubeda. Ukizungumza hivyo utakuwa unamkufuru Mungu wako. Kwa nafasi yangu nitaenda kuzungumza naye. Naamini atanielewa. Sawa?
Hapana nia. Acha tu. Kwa sababu hata ukizungumza naye haitabadilisha chochote. Yeye anachofurahi ni kuniona mimi na huzuni na ninalia.
Ni sawa Zubeda, lakini kwa hapo anakukosea sana. Mimi ninachoamini zama za kuchaguliwa mpenzi zilishapitaga. Huo anaoleta yeye ni ushamba.
Karibu sana kaka.
Asante sana. Bila shaka hapa ndio nyumbani kwake Alwatan Maganga.
Naam, umefika. Karibu sana.
Nashukuru sana. Nisiwe mzungumzaji mkubwa sana. Nadhani kuna taarifa ulipewa kwamba kuna mgeni atakuja hapa kwako.
Nilifahamishwa ndio kuna ugeni unakuja, lakini sikujua ni ugeni wa namna gani.
Basi huu ulioona machoni mwako ndio ugeni uliotarajiwa kufika hapa. Na nisiwe mzungumzaji sana, nimeleta barua ya uchumba ya dada yako Zubeda. Kwa hiyo bila shaka ipokee.
Kamchele mpenda.
So ni mwenyewe huyo, wala hujakosea.
Kijana smart sana na ni kijana mstaarabu mno. Mpaka sasa nishafahamu huu ujio ni wa nini, wala haina haja ya kusoma. Unajua kitu kimoja ndugu yangu, vijana kama hawa ndio wanaotakiwa, kwa sababu wapo kwa nia na mazumuni ya kuiheshimisha familia na sio kuibomoa. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja tu, naomba ili jambo unipe muda kidogo nilijadili na familia, na nitakapokuwa sawa nitakufahamisha.
Wala usiwe na shaka, hii ndio taratibu inayohitajika. Maana barua ya uchumba inapofika sehemu ni lazima familia ikusanyike, waijadili, kisha watoe majibu. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi hatuna tatizo. Sisi tunachosubiria ni majibu tu. Yakishafika kwetu majibu, basi tufanye taratibu zetu, na matumaini yangu na imani utatukubalia.
Si ni Kamchele mpenda?
Ni mwenyewe
anataka kumuoa dada yangu mimi Zubeda. Basi haina shida, wewe nenda, mimi nitakupa majibu.
Basi haina shida, mimi wacha nikuache na majukumu yako, maana unajua ukifika sehemu ukimkuta mtu ana majukumu yake, basi usimpotezee muda sana, ila nikuache mimi wewe na majukumu yako ndugu yangu.
Basi haina shida ndugu yangu.
Mimi hapa ni nyumbani, muda wote naweza nikafika.
Basi wala usihofu.
Lakini siwezi kufika sasa hivi mpaka majibu yaje kwanza.
Hilo limeisha ndugu yangu.
Haya.
Haina shida kabisa.
Nashukuru sana kaka.
Sawa sawa.
Haya.
Bwana Kamchele, acha masiara. Yaani kakaangu amekubali kabisa. Basi ndoa yetu itafana sana.
Ndoa ipi ambayo atakayofanya? Hivi mimi nitakuwa nina upuuzi wa kiasi gani nikuruhusu wewe uende kwa mtu mshenzi mshenzi tu? Uliniambia kuna ugeni. Ugeni wenyewe ndio ule wa kipuuzi. Zubeda, usitake kucheza na akili yangu. Usitake kujua upande wangu wa pili upo vipi. Alafu unakaa na huyo mpumbavu mwenzia, oh, nimekubali. Nani aliyekubali? Nimekuzidi kuliona jua, nimekuzidi kimaarifa.
Hii inawezekana vipi? Mbona mshenga alituambia kila kitu kipo sawa na ndoa ipo?
Nilikuwa naongea na Zubeda. Tunaongea sisi wenyewe, tunafurahi na maongezi yetu. Lakini katikati ya maongezi nilisikia sauti kaka na Zubeda anasema kwamba ndoa hakuna. Hivi kaka na Zubeda anatafuta nini mimi? Kama alikuwa hataki, kwa nini amemdanganya mshenga? Eh?
Hautakiwi kuyawaza hayo kwa sasa. Calm down ndugu yangu.
Nawezaje kurelax? Nawezaje kutulia? Eh?
Weka mchele. Unaenda wapi sasa?
Una uhakika na hicho unachokizungumza? Na kwa nini nafanya hivi? Mbona wakati nampa ile barua aliipokea na akasema kwamba kila kitu kitakaa sawa? Yaani anamaanisha kwamba tutashirikiana naye pamoja.
Hata mimi nashindwa kuelewa. Na wewe unahakikisha kila kitu kitakuwa sawa. Nilikuwa naongea na Zubeda na nikamsikia kaka yake akimkanya na kumuonya juu ya mahusiano yangu mimi na yeye. Na alisema kwamba hakuna ndoa kati yetu.
Mbona huyu Maganga anaonekana ni wa ajabu sana? Kwa sababu nilipofika pale alinifurahia, na hata nilipompa ile barua yeye mwenyewe akasema kila kitu kitakaa sawa. Iweje leo yeye amebadilika hivi? Sawa. Kamchele, usijali. Hawezi kutufanyia hivi. Mimi nitatumia tena uzoefu wangu nirudi kule nikazungumze naye. Kila kitu kitakaa sawa. Lakini kama itashindikana kule, kwa nini usitafute mwanamke sehemu nyingine? Umeamua tu kukazania pale. Huoni kama itakuwa ni hatari kwako?
Zubeda mdogo wangu, yaani unashindwa hata kula, unashindwa kunywa kwa ajili tu kumwaza mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma. Zubeda, mimi na wewe tumezaliwa wawili tu, na wazazi wameniachia mimi jukumu la kukulinda wewe dada yangu. Hivi unafikiri mimi nitakuwa mjinga kukuacha wewe uende kwa mwanaume asiyeeleweka? Kamchele ana kitu gani kikubwa ambacho wewe kinaweza kukuvutia kwake? Hivi umekosa wanaume wengine mpaka umfuate mtu kama yule? Eh? Hebu jitazame wewe ulivyo. Mdogo wangu mzuri, kwetu kuna mali za kutosha. Yaani unataka kunionyesha ya kwamba uzuri wako wote umekosea kuchagua mpaka unachagua mtu kama yule? Hebu acha kuidhalilisha hii familia. Ona nguvu na heshima na thamani iliyokuwepo kwenye hii familia. Unahisi mimi ni kipuuzi puuzi tu nikubali kukuacha? Ikiwa kama wazazi walinipa jukumu la mimi kukulea wewe, basi na mimi natimiza hili jukumu. Zubeda, yaani naongea na wewe unageukia huko. Sasa nisikilize kwa umakini. Siwezi kuruhusu uende kwa mtu mjinga mjinga. Upuuzi na ushenzi wako huo mimi siwezi kuukubali. Kuna wanaume wengi lakini sio Kamchele. Hebu kwanza tazama jina lenyewe. Mtu anaitwa Mchele? Hakuna mwanaume yeyote atakayeweza kukuoa wewe mpaka mimi niamue. Na huo ndio uamuzi wangu kwa sasa.
Samahani. Habari za saizi?
Salama.
Samahani sana. Kwa majina mimi naitwa Eneni Nasolo. Ni rafiki yake na Kamchele. Na dhumuni la mimi kuweza kukusimamisha hapa ni kuja kukuambia ukweli. Kusema ukweli sio siri. Kamchele na dada yako ni watu ambao wanaopendana sana yani.
Na hawa watu wako tayari kwa lolote lile. Kama utaendelea kumkatalia dada yako asiolewe na Kamchele, huenda kuna lolote lile likaja kutokea, kwa sababu hizo ni hisia. Alafu jaribu kumuonea huruma na dada yako, utakuja kumharibu kisaikolojia, na hapo huenda akaja kufanya lolote lile sio zuri. Unaonaje kama utakuwa umemkubalia tu mdogo wako akaolewa na Kamchele ili mambo mengine yakaenda?
Umemaliza?
Yeah. Ila pia samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza.
Siku zote yeyote achezaye kwenye mkondo wa maji kipindi cha mafuriko, basi ajiandae kusombwa na maji. Na ninavyokutazama wewe ni mmoja wa watu wanaocheza kwenye huo mkondo wa maji, ayali ya kuwa unajua kabisa kuna mafuriko. Vipi, unataka nayo kusombwa na maji?
Hapana, sikuwa na dhumuni hilo.
Ulijitambulisha wewe ni rafiki yake na Kamchele. Imekuwa vizuri sana. Sasa naomba nikupe huu ujumbe umpelekee. Mwambie kuhusu ndoa yeye na dada yangu asahau, kwa sababu hiyo ndoa haipo. Na pia umwambie mabinti bado wapo wengi sana hapa mtaani, hajamaliza kuona. Lakini pia nikupe na wewe angalizo, kuendelea kusogelea kwenye jambo hili ni dhahiri shairi kuwa na wewe unajiingiza kwenye matatizo. Nikuombe tu, kaa mbali na jambo hili, la sivyo utakuja kukiona cha mtema kuni.